Wangapi watu wa one term, one term, one term? Watu wa Nakuru, ninyi mna historia ya Kenya. Serikali zote za Kenya huwa zinaundwa hapa Nakuru. Tumekuja hapa tukiwa viongozi wa vyama karibu saba, tukiwa na Riggy G, kiongozi wa DCP, mmemkaribisha. Tukiwa na Martha Karua, kiongozi wa PLP, mmemkaribisha. Tukiwa na Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper, tukiwa na Matiang'i, presidential candidate wa Jubilee, mmemkaribisha. Tukiwa na JB Muturi, kiongozi wa DP, mmemkaribisha. Na mimi naitwa Wamalwa, party leader wa DAP Kenya, mmetukaribisha. Hawa watu wote, eti Ruto anasema hatuna akili bwana. Ati Kasongo anasema sisi hatuna plan bwana. Ati anasema sisi hatuna ajenda bwana. Watu wa Nakuru, mnataka mjue ajenda yetu? Ajenda yetu ni kukomboa nini? Kenya. Mirengo inaenda kuwa miwili. Kuna mrengo wa kukomboa Kasongo na mrengo wa kukomboa Kenya. Leo tunataka tujue Nakuru hapa, ninyi ni wa kukomboa Kasongo ama kukomboa Kenya? Wangapi wako tayari tukomboe Kenya pamoja? Na lazima tukomboe Kenya. Harambee! Lazima tukomboe Kenya kutoka kwa wizi. Kasongo na wenzake wanapora Kenya usiku na mchana. Wameuza mali ya umma, wameuza ile, walijaribu kuuza JKIA. Sasa wanataka kuuza Safaricom. Si hapo mnatumia M-Pesa? Hata M-Pesa Kasongo anataka auze. Mtakubali kweli? Sisi tuko kotini tarehe 12 tukiwa na Bwana Kalonzo, tukiwa na Martha Karua, kuweka stop kwa mambo ya kuuza Safaricom. Mtaunga mkono? Alijaribu kuuza JKIA tukamsimamisha, akajaribu kuuza KETRACO tukamsimamisha. Mko tayari tusimamishe Kasongo? Sasa ako anauza passport zetu kwa mamluki waasi wa South Sudan, waasi wa Sudan, passport zenu zinauzwa. Ako anauza vitambulisho, amefungua mipaka ya Somalia. Lazima tuungane tukomboe Kenya. Mko tayari? Vijana wetu amewapiga risasi vijana wa Gen Z. Asipowapiga risasi ya kichwa, anawapiga ya mguu. Mtakubali aendelee kuua vijana wetu wa Gen Z? Aende asiende? Aende asiende? Sisi tumesema Gen Z, sababu ako anawanyemelea. Alikuja Nakuru hapa, ati analeta kitu inaitwa Nyota. Hiyo pesa ya Nyota sio ya Ruto. Vijana wa Nakuru, msidanganywe. Pesa ya Nyota ni ya Benki Kuu ya Dunia, ni pesa ya Kenya, ni pesa yenu. Mkule sawa sawa. Mchukue hiyo pesa, lakini zaidi mchukue mambo ya kura. Ma-Gen Z wa Nakuru, mchukue kura, tupeleke Kasongo one, tupeleke Kasongo one. Hata akikuja hapa na Nyota kuwapa pesa, mwambie hata alete nyota yeye ni one, hata alete jua yeye ni one, hata alete mwezi yeye ni one. Mumeamua, mumeamua. Ujue Kasongo ako anaangalia Nakuru, anafikiria hii ni AI. Hebu muonyeshe wewe Kasongo, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Asante, Mungu awabariki.
Haya, kiongozi wetu, Attorney General Emeritus, Speaker of